Amesema kwamba huenda akakosa kuhudhuria mkutano wa G20 utakaofanyika Novemba nchini Afrika Kusini na kutuma mwakilishi. Kulingana na Trump, kutohudhuria kwake huenda kukachangiwa na sera za Afrika Kusini ambazo hakubaliani nazo.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba huenda akakosa kuhudhuria mkutano wa G20 utakaofanyika Novemba nchini Afrika Kusini na kutuma mwakilishi. Kulingana na Trump, kutohudhuria kwake huenda ukachangia na sera za Afrika Kusini ambazo hakubaliani nazo. Mnamo Februari mwaka huu, Rais wa Marekani Donald Trump alisitisha ufadhili wa misaada ya kigeni nchini Afrika Kusini na kuilaumu serikali ya Afrika Kusini kwa unyakuzi wa ardhi na mauaji ya halaiki dhidi ya wazungu wanaoishi nchini Afrika Kusini. Matamshi ya Trump yanajiri baada ya waziri wa mambo ya nchi Marco Rubio kukataa kushiriki mikutano ya mawaziri wa mambo ya kigeni nchini Afrika Kusini. Wakati huo huo, aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema kwamba hatawania ugavana wa jimbo la California. Harris alisema kwamba bado anakimezea mate kiti cha urais na huenda akajitosa debeni kuwania kiti hicho kupitia tiketi ya Democrat. Kwingineko, Canada inapanga kutambua nchi ya Palestina katika mkutano wa umeme wa mataifa utakaofanyika Septemba mwaka huu. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney ametangaza kuwa uamuzi huo unafuatia hatua sawia iliyochukuliwa na Ufaransa na Uingereza kutokana na mashambulizi ya Israeli kwa taifa la Gaza. Katika kaskazini mashariki mwa Nigeria, kupunguzwa kwa bajeti ya shirika la Chakula Duniani inakadiriwa kuwaathiri maelfu ya familia wanaotegemea msaada huo. Shirika la Trust Mlambo linahofia kuwa huenda hali hiyo ikachangia ongezeko la wanamgambo wa Boko Haram wanaojulikana kwa kupora na kuwateka nyara wasichana wa shule. Glory Kadhure.